بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya tauhid ambayo baada alfajri siku ya Jumatatu na Jumanne biidhnillah taala, leo tutaanza kusoma kitabu ambacho ni maarufu sana na wanawavyuoni wengi wamekisomesha na kukiandikia shuruhat zake, kitabu At-Tauhid ambacho ni utunzi wa Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, na sharh ambayo tutatumia ni al-mulakhas fi sharh kitab at-Tauhid الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Na sitaingia kirefu kumzungumzia al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala kwa sababu tumezungumza nyuma vya kutosha, na pia tushawahi kusoma kitabu ambacho ameizungumza itikadi yake al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, Aqidatu al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, kwa sharh ya Sheikh al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Na kuna mengi yazungumzwa ضد ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, lakini kwa mwenye insaf utakuta anaozungumzwa ni uongo mwingi ambao ahlul bid'ah huutunga, na hili ni jambo ambalo liko katika kila asr. Hata hivi leo walinganizi wa tauhid hutungiwa uongo mwingi sana. Hata karibuni nimeona ujumbe mmoja mrefu umeandikwa kuwa Mtume sallama asema hivi, Wahabi asema vile, yani kama yumpinga nani? Mtume sallam. Wa huwa kadhib min awwal ar-risala ila akhirih, mwanzo mpaka mwisho uongo mtupu. Kisha mwisho wa kuuliza utamfuata nani, Mtume ama chini Wahabi Salafi? Kisha waandikiwa chaguo ni lako, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Umeona hiyo? Mwanzo aya ikitumika mahala pake, kisha ni uongo mtupu juu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao masakini, mtu ambaye hana elimu, ami mudallal, akiona mambo kama haya, subhanallah, hawa wampinga Mtume, maskini. Na ni mambo ya uongo, watu wako mbali kabisa na uongo kama ule, lakini ndivyo ilivyo. Ahlul bid'ah la yatawarrauna 'anil kadhib. Ahlul bid'ah wallahi hawaogopi kusema uongo, na hii haitupelekei sisi kuwasemezea uongo, Kile tutakachokizungumza ni ukweli uliothubutu kwa wao. Na kama tunavyosema kila siku, ikiwa wataka kumkosoa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, sahali chukua vitabu vyake alivyoandika kisha ukosoe, lakini usizungumze juzafan kwa akili yako kuwa huyu mtu yuko kadha wa kadha wa kadha bila ya kuwa na ushahidi wa kile unachokizungumza. Wallahu almusta'an. Almuhim, tukitaka kumjua zaidi, wacha tuanze safari hii ya kitabu Tauhid, kisha tuangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna batil gani ambayo amelingania watu. Na kitabu Tauhid kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni dalili za Quran na Sunna na aqwalus salaf. Moja kwa moja tutaingia katika kitabu. Qala al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, kitabu at-Tauhid wa qawli Allah ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: موضوع الكتاب أو موضوع هذا الكتاب بيان التوحيد الذي أوجبه الله على عباده. موضوع ya kitabu hiki ni kubainisha tauhid ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwajibisha juu ya waja wake, wa khalaqahum liajlihi, na amewaumba kwa ajili yake, wa bayanu ma yunafihi min ash-shirk al-akbar, na pia katika kitabu hiki kutabainishwa kile kinachokwenda kinyume na tauhid ambayo ni shirki kubwa inayotangua tauhid, au yunafi kamalahu alwajib au almustahab min ash-shirk al-asghar wal-bid'ah. Pia ndani yake humu kutabainishwa yale ambayo ni kinyume na ukamilifu ulio wajibu wa tauhidi ya Muislamu, ama ukamilifu unaopendekezwa. Kwa hivyo kutabainishwa humu ndani yale mambo ambayo hupunguza ukamilifu wa tauhidi ya Muislamu katika shirki ndogo na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana kitab, aliposema kitabu at-tauhid, nini maana ya kitabu? Qala masdaru kataba bimaana jamaa, na ndiyo maana kikosi cha jeshi kikaitwa nini? Katiba, kwa sababu ni mkusanyiko wa watu ambao wakaunda kile kikosi cha jeshi, yani aliyekusanya. Walkitabatu bilqalami jam'u alhurufi walkalimat, na kitaba ikiwa itakuwa ni kwa kalamu ni mkusanyiko wa herufi na maneno, ndio yakaunda kile kinachoitwa kitabu. والتوحيد مصدر وحده أي جعله واحدا، na tauhid ni masdar ya wahadahu ay ja'alahu wahidan, kujalia kitu kuwa kimoja. والمراد به هنا إفراد الله بالعبادة، kinachokusudiwa hapa ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Katika aya qala Allah ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Khalaqtu, الخلق هو إبداع الشيء من غير أصل ولا احتذاء. الخلق ni kule kuumba, kuunda kitu kutokamana na kuwa hakikuwa na asli na kutoiga. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu na hakukuwa na mfano wake kabla yake. Kwa hivyo amemuumba yeye na lile umbile ni yeye mwenyewe ndiye aliyeliumba. Qawluhu liya'budun, al-ibadatu fi al-lughati at-tadhallul wal-khudu'. Ibada katika lugha ni kujidhalilisha na kunyenyekea na kuwa na khudhu'. Wa shar'an اسم جامع لما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. Ama tukizungumza kisheria, tamko la ibada maana yake nini? Ibada ni jina, ni ismu jami'un, ni jina ambalo limekusanya ndani yake lima yuhibbuhu Allah wa yardah, kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, min al-aqwal, katika matamshi, wal a'mal, na vitendo, adh-dhahira, vinavyoonekana, wal batina, na vya moyo. Kwa kila kinachoingia hapa kuwa mwanzo ni kitendo au ni tamko la dhahir au la batin ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alipenda na kuliridhia, basi litaingia kwa nini? Ni ibada. Qala Sheikh Al-Fawzan, wal ma'na al-ijmali lil-aya. Tukizungumza maana ya kiujumla ya hii aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, anna Allah ta'ala akhbara annahu ma khalaqa al-insa wal jinna illa li'ibadatihi. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika hii aya kuwa yeye hakuwaumba majini na watu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya bayanun lilhikmati fi khalqihim. Hii aya imetibu jambo kubwa kabisa la kueleza hikma ya kuletwa mwanadamu na jini katika hii ardhi. Hikma yake ni kuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na hii aya ndiyo inaobainisha hikma hiyo. Falam yurid minhum ma turiduhu as-sadatu min abidiha min al-i'anati lahum birrizqi wal-it'am. Allah subhanahu wa ta'ala hataki kwa waja wake kile wanachokitaka mabwana kwa watumwa wao, kuwa wawasaidie katika kutafuta riziki na kuwalisha. La, wa inma arada almaslahata lahum, anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni maslah kwao wao viumbe wake. Hii ndiyo maana ya hii aya kwa ujumla. Wa munasabatu al-ayati lilbab, munasaba wa kuiweka hii aya katika mlango huu. Kwa nini ameiweka hii aya? Annaha tadullu ala wujubi at-tauhid. Hii aya ni dalili ya uwajibu wa kumpokesha Allah katika ibada, alladhi huwa ifradu Allah bil ibada. Kwa hivyo yabainisha uwajibu wa tauhid, tauhidi ambayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. لأنه ما خلق الجن والإنس إلا لأجل ذلك. Allah subhanahu wa ta'ala Hakuwaumba majini na watu isipokuwa malengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Kwa hivyo yoyote ambaye ataingia katika kufur na shirk amekwenda kinyume na yale malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake amemleta hapa duniani. Na bila shaka kile ambacho kina umuhimu wa kiasi hiki kikubwa kwa kweli yahitaji kwa kila mwanadamu kujifunza na kukifuata. Ikiwa jambo lina umuhimu wa kiasi hiki kuwa Allah kwa ajili yake amekuumba na kukuleta hapa duniani, basi bila shaka ni jambo ambalo lahitaji kutoka kwako wewe Muislamu uwe utajibidisha katika kulifahamu. Qala ma yustafadu min al-aya, fawaid au faida zinazopatikana katika hii aya. Ya kwanza, wujubu ifradi llahi bil ibadati ala jami'i thaqalaini aljin wal ins, wajibu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada kwa majini na watu. Thania, bayanu alhikmati min khalqi aljinni wal ins. Katika hii aya tupata faida kuwa yatubainishia hikma na sababu ya Allah kuwaumba majini na watu. Thalitha, أن الخالق هو الذي يستحق العبادة دون غيره ممن لا يخلق. Yule aliyeumba ndiye anayestahiki kupelekewa ibada pasi na yoyote yule ambaye haumbi. Ayabuduna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wataabudu vile ambavyo haviumbi chochote bali wao ndio huumbwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba na yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Fafi hadha raddun ala ubadi al-asnami wa ghayriha, hapa kuna kuwarudi waabudu wa sanamu au wa masanamu na waabudu wa viumbe wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aqida ambayo kila mwanadamu takriban aijua kuwa Allah ndiye aliyemuumba. Kwa ushahidi, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wale washirikina wa Quraysh, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallama, ukiwauliza ni nani aliyewaumba watasema ni Allah. Kwa hivyo walikuwa wakikiri tauhid ar-rububiyya kuwa Allah ndiye mtenda kazi, lakini wakipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yasikitisha upate leo katika asri hii kuwa kuna watu ambao waitakidi mawalii waumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili jambo ukilizungumza mtu aweza kushtuka, lakini kama tulivyotanguliza mwanzo kuwa hatusingizii mtu, ni kuwa amezungumza na mdomo wake mwenyewe. Al-Jufri asema al-awliya yakhluquna al-ajinna fi butun al-ummahat, mawalii waumba pia wao watoto katika matumbo ya mama zao. Yani mawalii wana uwezo wa kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asema yeye hili jambo hatuwezi kulisema mbele ya awamu. Kwa nini? Isije mwanamke akazini kisha akasema kuwa wali amemuumba yule mtoto ndani ya tumbo lake. Lakini ndiyo itikadi yake, na hii ipo kwa sauti yake azungumza. Na ikiwa makhurafi huwa waumia tukitaja haya, Basi mwambieni Al-Jufri, muulizeni wenyewe, mumsikie kama atakataa haya maneno. Si huja yeye humu, akija muulizeni, mwambieni wewe umesema kuwa mawalii waumba. Kisha akatoa na dalili akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah mbora wa wanaoumba. Akasema Allah mwenyewe ashasema kuna wenye kuumba wengi, yeye ndio mbora wao. Wana shuba anavyoileta. Lakini kinachokusudiwa pale ni kwa yeyote anayeumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hutengeza kutokana na kitu ambacho tayari kipo. Kama mtu achukue gogo alichonge liwe sanamu katika sura ya mwanadamu mfano, huyu ameunda, lakini kutokamana hakuna kitu la. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aumba kutokamana na hakuna. Sasa tuje katika hii aya, ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Je, wamshirikisha Allah na vile ambavyo haviumbi chochote bali wao ndio waumbwa? Sasa aweza kuja sasa kwa itikadi hii sufi akasema kwa hivyo sisi hatuna matatizo tukiwaabudu wale mawalii. Kwa nini? Kwa sababu wao pia waumba, hawaingii katika hii aya. Ayabuduna ma la yakhluqu shay'an, wao hawaingii kwa sababu wao pia wafanya nini? Waumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utajibu vipi hii aya? Ya ayuha nnasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Hal min khaliqin ghayru Allah, kuna muumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa jawabu la Al-Jufri itakuwa nini? Naam, yupo anayeumba pamoja na wewe. Kwa hivyo amejibu jawabu ambalo kasirikeni, lakini ndio ukweli. Amejibu jawabu ambalo Abu Jahal hawezi kujibu. Wacha mtu mjinga mwingine, Abu Jahal wallahi hawezi kujibu hivi kwa ushahidi wa Quran. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Abu Lahab hawezi kujibu hivi, lakini wao wasema, bali wamefikia mbali zaidi mpaka kusema kuwa mawalii wanamuingiza wanayemtaka peponi na kumtoa wanayetaka peponi, humuingiza wanayemtaka motoni na humtoa wanayemtaka motoni. Muulizeni kama kusema maneno, na yapo katika YouTube, ukisikiliza umsikie usema hivi, sema wazi. Tayib, au mawalii wako wakubwa mno. Sisi tumsikize Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini. Mtume sallam awaambia masahaba, saddidu waqaribu wa'lamu annahu lan yudkhila ahadukum amaluhu aljanna, nyinyi fanyeni ibada, jaribuni mtakavyoweza, lakini mjue kuwa hakuna yeyote kati yenu nyinyi amali zake zitamuingiza peponi. Lan yadkhula ahadukum bi'amalihi aljanna, hakuna yeyote kati yenu nyinyi ataingia peponi kwa amali yake. Masahaba kusikia yale maneno akamwambia Mtume sallam, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia amali yako haitakuingiza peponi. Qala wala ana illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, hata mimi pia siingii peponi kwa amali yangu isipokuwa atakaponifunika Allah na rehema zake na fadhila zake, ataniingiza mimi peponi. Mtume sallam hana uwezo wa kujiingiza peponi. Wali wal-Jufri wana uwezo wa kumtia wanayemtaka peponi na kumtoa wanayemtaka, kumuingiza wanayemtaka motoni, kumtoa wanayemtaka. Waonaje wewe, martaba yao imeshinda ya mbora wa viumbe ama ikushinda? Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin, hebu tuzungumze kwa elimu kikweli. Hadithi iko wazi fi sahih. Nani anayempenda Mtume? Sisi tunayefuata maneno yake haya, ama nyinyi ambao mmewakuza mawalii Kawafanya ni wabora kuliko Mtume sallam. Hakuna aliyesema hakuna walii, sababu ndio wanavyofasiri. Hakuna anayesema hakuna walii, lakini walii nani? Hakuna uniform ya walii. Allah subhanahu wa ta'ala sema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun fakullu mu'minin taqiyyin fahuwa lillahi wali. Kila mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia tafsiri zao za walii ziko kwa namna gani. Ni kama kuna watu fulani special hawa wakivaa kilemba kikubwa mita kama 10 katika kichwa chao, basi wale ndio mawalii. Akibeba jitasbihi moja refu saizi ya kile kito kimoja kama kito cha mtoto, ndio yule amekuwa nani? Wali. La wallah, ukiwa mu'min na ukamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe waingia katika hii sifa. Tulitoka kuwa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq likulli shay, anna al-khaliqa huwa alladhi yastahiqu al-ibada duna ghairi mimman la yakhluqu. Allah aliyeumba ndiye anastahili ibada pasi na yoyote mwingine ambaye haumbi. Fafi hadha raddun ala ubadi al-asnam wa ghayriha. Kumalizia, bayanu ghina Allah subhanahu wa ta'ala an khalqihi wa hajati al-khalqi ilayhi li'annahu huwa al-khaliq wa hum makhluqun. Kubainisha ukwasi wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake na kule kuhitajia viumbe wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo muumba na viumbe wake vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote, uwe mfalme, uwe waziri, uwe raia, uwe tajiri, uwe maskini, nyote ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara'u ila Allah. Khamisan, ithbatu alhikmati fi af'ali Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii yatupa faida kuyathibitisha hikma katika vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila anachokifanya huwa ndani yake kuna nini? Kuna hikma. Ajua anayejua na hajui asiyejua, lakini katika kila kitendo chake Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna hikma kubwa sana. Na mfano wake ni huu, kuwaumba majini na watu, ndani yake kuna hikma. Hikma imetajwa ili wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Huu ulikuwa ni utangulizi, na katika huu utangulizi bado ametaja baadhi ya ayat ambazo tutakuja kuzungumzia katika darasa zitakazokuja insha Allah ta'ala. نسأل الله يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.